Tunajadili, je, Qur'ani ni kitabu cha Mungu au sio?
Sasa
Qur'ani jitetee.
ngoja, ngoja, ngoja.
Hatuzungumzii hadithi, hatuzungumzii sera, hatuzungumzii nahwu, hatuzungumzii balagha, hatuzungumzii sarfa, tunazungumzia je, Qur'ani ni kitabu cha Mungu au sio kitabu cha Mungu?
So hadithi ni propaganda. Tulia, hadithi. Ndio nimeanza kuthibitisha na nimetumia hadithi sababu hadithi ni za Waislamu, ni za Waislamu.
Basi huwezi kuithibitisha Qur'ani kwa hadithi.
Sikiliza, sikiza, sikiliza,
Qur'ani is the best of his own commentary.
sikiza Salim,
Na ndio kitu tunajadili. Hatujadili.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Allahu.
Oh, mimi nasikatai. Mimi swali langu liko hapa Salim. Zaid anakusanya nini kama kitabu already ina exist? Sawa sawa. Zaid anakusanya nini kama Quran already ina exist?
Mwalimu amesema kuna
Na yeye mwenyewe anasema, sikiliza, ngoja ngoja, anasema hivi, sikiza, I suggest you collect the Quran.
rafiki yangu, ngoja kidogo. Now what is the point of argument?
Sawa sawa. Zaid anasema, how can you do something which Allah's messenger did not do? Sawa sawa. Hii ni Bukhari sahihi. Hiyo huwezi toa hadithi dhaifu hapa ndani yake. Anasema mtafanyaje kitu ambaye mtume hakufanya? Sasa wewe unatuambia kulikuwa na ingine collected, tupe hadithi hivyo tu, tumalize hivyo.
Mwalimu umeshatoa, ngoja kidogo.
Kazi imeanzia hapa.
We unakwepa kitu upo. Qur'ani ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, anamwambia Masudi nisome.
Sikiza, tumesema inaandikwa kwa mbao.
Hadithi unataka ni sahihi Bukhari.
Sikiliza, tulia.
Nielewe.
Toa hiyo yako.
Jose, Abdullah, ngoja kidogo.
Mimi nimetoa yangu.
Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Masudi amsomee nini?
Thibitisha. Unasema amsomee Qurani.
Very good.
Safi.
Mtume anasomewa Qur'ani na nani?
Na umesema nani? Na Zaid.
Abdullah bin Mas'ud.
Abdullah bin Mas'ud, pole.
Kwani hiyo imekuwa ngumu?
Sawa, sawa, sawa.
Sema Abdullah bin Mas'ud.
Abdullah bin Mas'ud.
Very good.
Sawa, sikiza.
Radhiallahu anhu.
Sikiza, sikiza, sikiza Salim.
Sema radhiallahu anhu.
Sikiza, sikiza, sikiza Salim.
Ami ndio.
Anamwambia amsomee. Nyinyi mnajicontradict. Mnajicontradict. Sababu ile iko kwa meza inasema kazi ianze.
Subiri, Jose, hujauliza swali Jose.
Tulia. Nimeuliza swali.
Jose, mimi ndio niko na maiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Mas'ud amsomee nini?
Amsomee Qurani.
Abdullah bin Mas'ud anaanza kumsomea Suratul Nisa, sawa?
Aya, ngoja. Kuna kitu umesahau.
Subiri kidogo.
Wewe umesahau.
Sio ubishi, mimi siko kwenye ubishi.
Hata mimi sibishi.
Nikimaliza nitakupa nafasi ujieleze.
Kabla Abasa
Nitakupa, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja.
keti amesema
Wachana na basi mimi. Mtume anamwambia Abdullah bin Mas'ud amsomee nini?
amsomee Qurani.
Kwa hivyo Abdullah bin Mas'ud anamsomea mtume nini?
Anamsomea Qurani.
Kwa hivyo kinachosomwa kiko ama hakiko?
Sasa hapo ndio shida inaingia. Abbas amesema, sikiza, sikiza.
Umeona? Takbiri Waislamu.
Tulia, wacha takbir.
Alete swali, ulikuwa unauliza nini?
Tulia.
Mimi leo sio mwalimu.
Ngoja. Hatuendi hivyo.
Wacha nikae chini.
Nauliza swali, nakuuliza hivi.
Nataka kumpandisha, uliza swali.
Abbas ameketi akasema Zaid anafuata Muhammad.
Ndio.
Ili ikishuka afanye nini?
Zaid aandike.
Zaid bin Thabit ili ikishuka afanye nini?
Aandike.
Aliacha kuandika wakati gani?
Wakati ya mtume amefariki.
Na sasa wewe unataka kuonesha watu ameacha kuandika saa zile mtume amefariki, lakini kuna kitabu ina exist. Kwa nini exercise?
Ushamaliza. Kwanza Qurani ni kitabu kinacho exist kwanza, subiri.
Kwa nini exercise book? Sikiza. Sikiza my friend. Tulia.
Qurani ni kitabu, is a hard copy existing in Lawhul Mahfudh mpaka leo.
Hiyo wachana nayo. Ya heaven wacha.
Na kikateremka na mwalimu alisema hivyo.
Sikiza.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa akikusudia kitabu, hawezi kusudia Mwenyezi Mungu dhalika alkitabu la raiba fi, wakati kitabu hakuna.
Sikiliza, sikiza, sikiza.
Kitabu kipo. Kitabu hard copy iko.
Ya heaven wachana nayo. Hiyo hiyo tunaongea.
Umeona, kumbe unajua takbiri.
Hatuongei ya heaven wewe.
Waislamu takbiri. Kwa sababu hizi, subiri, haya mpe huyo.
Wacha kelele, wacha kelele. Ngoja, ngoja.
Sipigi kelele, mpe huyo.
Ngoja niseme, acha kelele. Ya heaven hatuongei hiyo. The mother of books, hatuongei hiyo.
Subiri, mpe basi.
Tunasema kuna kitabu iko duniani.
Ndio hiyo. Kwa hivyo
Abubakar na Umar wamekaa chini, wakaambia Zaid, shikanisha hii kitu, collect. Nyinyi mnasimama kuambia watu kabla Zaid a collect kuna kitu ilikuwa ina exist. Na kuuliza swali.
rafiki yangu, siko wakati wa mtume watu wanaandika wahai, rafiki yangu.
Ngoja wewe, ngoja, ngoja wewe,
Hii yako ni ubishi ambaye haina.
sikiliza.
Mtume yuko hai, Qur'ani inaandikwa, Qur'ani inaandikwa kwenye ngozi, kwenye nini, kwenye zile scrolls ziko mpaka leo. Wacha wewe, scrolls zilizoandikwa wakati wa mtume ziko kwenye maktaba Maka. Qur'ani iliyoandikwa ikisomwa na maswahaba iko Uingereza, juzi umeiona. Ingieni kwa mtandao mnitolee. Sasa wewe unabisha, sio kama Biblia ilikusanywa miaka mia 1500 baada ya kuondoka Yesu. Sisi hatuzungumzio.
Sikiza.
Qurani iko inaandikwa, mtume yuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko.
Salim, sikiliza. Sikiliza, sikiliza.
Inatoka kwenye kurasa, mpe asome huyo.
Sahaba
80:11 wewe. Alafu niambie kurasa ni nini wewe? Unasema Qurani si kitabu. Wewe wapi wewe? Tabanu wae.
80:11
Wallahi Wakikuyu warere wae. Twende mwalimu wangu.
anakataa kiti iko wazi.
Unakataa kitu kiko wazi, inatoka kwenye kurasa. Hasa utuambie kurasa ni nini? Sasa kwa hivyo kumbe zinateremka zitoka juu kwenye. Huwezi kuna Waislamu takbiri.
Allah.
Huwezi kukataa. Fi lawhin mahfudh. Qurani inasema.
43. Haya, some 80:11 mwalimu sasa.
Inasemaje? Enda hata 13 moja kwa moja.
Inasema haya, inasema 80:11,
Anza 11 ndio aelewe vizuri ili asiwe na hoja. Siku Mwenyezi Mungu anampeleka motoni, iwe ni hoja ya kukupeleka motoni. Hujauliza swali nikupe mwalimu Abasi, leo mimi sizungumzi.
sivyo?
Ndio.
Hakika hii Qur'ani
Sivyo? Hakika nini? Nini?
ni nasaha.
Rudia tena, hii nini?
Hii Qur'ani hiko
Hii kitu kiko hakiko. Kwa hivyo ndio kuletea nini? Twende mwalimu wangu, unless uelewi lugha.
inasema hii Qur'ani ni nasaha,
Hii Qur'ani ni nasaha, ni mawaidha, atawaidhika.
ni mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ehe, ndio, ndio mawaidha haya
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
zilizo waandishi. Kwa hivyo Qurani ni kitabu kiko na imeandikwa Qurani 56 wake ya 77 nichapie.
Imeandikwa katika Lauhul Mahfuz. Kabisa 56:77 innahu la Qur'anun karim fi kitabin.
Innahu la Quranun twende mwalimu wangu.
Inasema
Innahu hii, hebu ungekuwa unajua lugha tungekufundisha, lakini sasa wewe naye tabanu wa Kiswahili hujui, Kizungu hujui, sasa kile hapo utajuaje?
bila
Twende mwalimu.
shaka hii Qur'ani
Bila shaka hii Qurani mna
mnachosomewa, hii Qur'ani mnachosomewa ni kitabu kilichokusanya kile yanayohitajiwa
Sasa huyu analeta ujanja gani?
na chenye heshima, kilichotolewa
Rudia tena. Hii mnayosomewa ni nini?
Inasema hichi kitabu,
Hichi. Jamani, Kiswahili sijui.
hiki kitabu
Zamani tulikuwa tunasema Wasomalia hawajui Kiswahili. Wewe tukuweke wapi?
yake tumwambie kwa Kikuyu
Soma alafu malize mwalimu wangu.
rifukurere turamuthomera rifukurere.
Soma alafu malize.
Inasema mwalimu, bila shaka hiki
Bila shaka hiki mnachosomewa ni nini?
mnachosomewa ni kitabu
Sasa wewe unabisha nini?
kilichokusanya kile yanayohitajiwa na chenye heshima,
Kila yanayohitajiwa tolewa.
kilichotolewa
Kwa hivyo isa kopi
katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli katika Lauhul Mahfuz.
Lauhul Mahfudh, hakuna anayekigusa illa almutahharun.
Hapana akigusaye ila waliotakaswa na mabaya.
Mbe huyo
Ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa walimwengu.
andaa kuleta tu ubishi. Qurani huwezi kule, yani Qurani hauhitaji mtu kufanya nini, ni andiko unasoma, uelewe usielewe, potelea mbali.
Salim.
Sisi kazi yetu ni kufikisha wama alaina.
Najua.
Lakini jana tulikuuliza swali, wapi aya inayosema Biblia?
Sikiza. Sikiliza.
Tulishindwa kutupatia. Sisi leo tunazungumza hii Qur'ani, hii Qur'ani ni kitabu mnachosomewa.
Sikiliza. Sikiza. Haya, sasa 6:50 Muhammad anasema sina siri za Mwenyezi Mungu. Sawa sawa.
Mpe asome, mpe asome, mpe
Sina siri za Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio hoja yake sasa, hiyo ndio swali yake sasa.
asome.
Sasa ameingia kwa Qur'an. Hivyo 6:50 hadithi hatukatai, lakini tunazungumzia mada ni Qur'ani, kitabu ya Mungu, kuandikwa hiyo yote si hatuna shida. 6:50 sema, mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu, ninakupeeni mnayotaka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu, ninakubainisieni yatakayokufikieni katika biashara zenu na mengineyo, kama mlivyotaka nikuambieni.
Nilipoanza hapa ulikuwa unakunywa chai. Huyo alikuwa Mwalimu Abasa alikuwa. Nimesema sababu ya Qurani kuwa sio kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kwa sababu Muhammad anasema hana mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio ilisema hivyo.
Ndio kitabu imesema.
Rudia tena.
Ni mambo ya biashara yenu nini mtapata.
Walikuwa wakimuuliza, hii ni majibu anatoa Mwenyezi Mungu, na mtume kweli hana, kwani kuna yule ana siri za Mungu? Aje hapa atuambie.
Hai. Alimul ghaib. Mambo ya ghaib.
Alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanur rahim.
Ni Allah peke yake anajua mambo ya siri bwana.
Mwenyezi Mungu anaambia malaika, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardhi, mimi ninajua siri za mbingu na ardhi. Hata malaika wenyewe hawajui, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha Mtume Muhammad soma hiyo, alafu nimpe pia, hata malaika hawajui.
Hawajui kabisa.
Alafu tuambie ni nani anajua siri za Mungu. Uniambie mimi Mungu ataniruzuku kiasi gani kesho?
Sema mimi sikwambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kwanza yeye anasema, anawaambia hana nini?
Ana mambo ya hazina ya Mwenyezi Mungu.
Hazina ni nini? Ni nini hazina?
Anasema
Nini maana ya hazina?
utajiri wa Mungu.
Aha, kuna binadamu ana utajiri wa Mungu.
Ni kujua, si kukua nayo. Kujua.
Kuna mwanadamu anajua utajiri wa Mungu.
Kujua utajiri wa Mungu hakuna.
Mpendelee.
Ninakupeni mnataka, wala sikukwambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Wala sikwambieni kuwa ninajua siri ya nani.
Ya Mungu
Kuna binadamu anajua siri ya Mungu.
iko Amosi 3:7.
Nani wa kwanza? Ampe. Very good. Ukinipa tu kuna yule anajua.
Unajua siri ya Mungu? Siri ya Mungu ni kama kiama.
Mpe. Mpe, mwache, mwache.
Haya.
Mwache mwalimu wangu Abdurazak.
Amos.
Huyu mbona ni mwanafunzi? Mwanafunzi huyu.
Wacha tusikie Amosi 3:7.
Nijue kuna mtu ambaye anaye.
Sawa. Acha tuangalie.
Amosi 3:7.
Amosi 3:7. Ndio hiyo mwalimu. Inasema hivi.
Tuone nani ana siri za Mungu.
Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia.
bila funulia. Oh, sio wanazo.
Sio walazo, kuwafunulia.
Ndio manabii wake.
Kiswahili magarna nika. Kiswahili ni shida. Kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake, kuwafunulia.
Mpe.
Mwenyezi Mungu
Nauliza swali, kuna binadamu anaye siri za Mungu?
manabii Mwenyezi Mungu, tulia, tulia, tulia.
Mimi sijakuuliza, sina shida na hiyo. I'm not rejecting that. Ninakuuliza, sio kufunuliwa.
Manabii, wacha kelele.
Kunaye anayejua siri za Mungu?
My friend Salim, ni nini mbaya? Ni nini?
Rudia Qurani alafu rudi kwa Amos.
Ni nini? Sikiza, sikiza, sikiliza, sikiza.
Sikiza Qurani.
Amosi 3:7 anasema hivi: hakika Bwana Mungu hafanyi neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Oh. Ndio. Manabii siri. Kwa hivyo ili nabii ajue siri lazima afunguliwe na nani?
Nabii anafanya nini?
Anafunguliwa siri ya nani?
Kwa hivyo manabii wana nini? Kwa hivyo tulia.
Subiri, anafunguliwa siri ya nani?
Umeuliza nani ana siri ya Mungu? Manabii wana siri ya Mungu.
Very good, very good.
Muhammad akasema hana nini?
God,
Muhammad akasema hana siri ya Mungu.
Asante.
Sasa hii vitu yote ukuje useme ni kitabu ya Mungu, na yeye mwenyewe anasema siri ya Mungu sina.
Asante. Asante. Kwa hivyo manabii wa Biblia wamefunguliwa siri ya nani?
Mungu amesema yeye ni nabii, Muhammad ni nabii.
Subiri. Nabii Muhammad si nabii, ni mtume.
Sawa sawa.
Asante.
Mwenyezi Mungu amesema watumishi wake manabii.
Angalia, Jose unaniogopa nini? Nisikize. Je, manabii wa Biblia wamefunguliwa siri ya Mungu?
Mwenyezi Mungu amewafunulia siri yake.
Very good. Very good. Kiama ni siri ya Mungu, sio ya Mungu?
Nini?
Si kiama.
Kiama ni siri ya Mungu.
Nani alifunuliwa itakuwa siku gani?
Yesu amefunuliwa ishara yote.
Aya.
Ishara yote.
Leti tupe. Tupe.
Mathayo 24 ishara, twende.
Tupe. Aya. Unakuja kuleti hapa.
Tusikie leo.
Tunataka kujua yule ana siri ya Mungu. Wewe una kitu unabahatisha? Tulienda tukasoma mzee, na akili zinafanya kazi vizuri.
Kabisa.
Tumechoma chini ya mashehe wetu na bado wako hai hawajakufa. Utuambie nabii gani anajua siri ya Mungu? Wote watakuwa ni maconmen.
Ndio hiyo.
Sio mimi, Yesu ndo anasema.
Anasema Mathayo 24. Haya.
Mwalimu nitereshie ile Mathayo, wote waliomtangulia ni wezi na wevi.
Haya.
Au ni mikora.
Yesu akaenda zake akatoka, nianzie 4.
Kama IBC. Twende.
Haya. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa
Ndio.
Saidia, nilikuwa nafikiri nitaingia Salim, lakini kaa hapo usiende, ukiingia utanini.
sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao
Now.
Naona amekaa.
watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, ule mwisho bado.
Ndio. Unaona?
Kwa maana anasema toleni sindiko sawa. Basi usiutulie basi ni asamu nini?
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mbali.
Mpe.
Sasa miaka 2000 imepita kutoka Yesu ondoke kwa dunia. Ameacha, ameambia watu ishara za kiyama.
Mimi sijakuuliza hivyo Joseph.
Tulia, tulia, siri za Mungu, siri za Mungu.
Swali yangu tu ni ndogo.
Yesu kabla ondoke, Yesu kabla ondoke, watu ambao wako na siri ya Mungu.
Nimeuliza nini? Nimeuliza nini? Nikakuuliza, je, kuna nabii anayejua, subiri, anayesiri ya Mungu kiama ni lini?
Nikakwambia manabii wako na siri za Mungu. Sikiliza, kiyama ni ya Mungu.
Nisikize swali yangu.
Kiyama ni ya Mungu.
Nakuuliza hivi.
Siri ambayo amepeana ni ishara.
Subiri, subiri rafiki yangu, subiri. Mimi niko very simple, unaniogopa tu bure. Ama Jose nikae chini nimpandishe mwalimu.
Sasa mtu wa Azimio anaogopa na nani?
Umeona eh? Anaogopa. Mbona mnatuambia saa hii handshake? Hatuingie handshake, tunaenda mahakamani. Na mimi sitoki huko. Jose, sisi wizi sio kazi, si unajua hivyo? Wizi sio nini?
Wewe endelea, hakuna kitu imeibiwa, soma.
Wizi sio nini? Sijasema hivyo. Kwani unajua kuna mahali tutoke huko Jose.
Twende.
Kiama ni siri ya Mungu, sio siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu.
Amemfunulia nabii yupi kiama ni lini?
Amefunulia manabii ishara za kiyama.
Kiama ni lini? Itakuwa lini?
Ishara. Amewafunulia ishara. Akasema siku ya kiyama ni yake.
Hatuulizi ishara. Mungu hafanyi siri yoyote ila anawafunulia.
Sikiliza. Lakini siri anafunua vile anataka. Kwa hivyo kwa manabii, sikiza, manabii amewafunulia ishara za kiyama.
Kumbe kuna mambo Mungu anafunulia watu na mengine amewafunulia. Sijakuuliza, tunazungumzia nini maana ya siri?
Sio siri, kitu ambacho kimefichika, hakuna wengine wanajua, ni Mwenyezi Mungu.
Ambacho anachokijua ni nani? Kwa hivyo Mungu amesema kuna kiama, ni uhakika sio hakika?
Kiyama kiko.
Kitakuwa lini?
Akasema hakuna mtu hajafunua hiyo siri sababu.
Kitakuwa
Sikiza, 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 sikiza Salim, sikiza Salim.
tajiri. Mada kwisha, mada kwisha. Basi nasikiza.
Mwenyezi Mungu ndani amesema atakuja wakati ambapo watu wafanye nini? Hawamtarajii.
Ndio.
Sawa sawa. Atakuja wakati ambao hawatarajii watu.
Hiyo ni siri.
Ndiyo maana sikiza, sikiza.
Hiyo ni siri.
Ndiyo maana watu wakae, sikiza.
Ni siri, sio siri?
Ndiyo maana watu wakae wakiwa tayari. Sawa sawa.
Jose, Jose.
Ndiyo maana amesema sitafunua kiyama kwa sababu utafanya maovu ukijua kesho ni kiyama, uombe msamaha na utaingia. Sasa hiyo ameficha, lakini amewapatia ishara ambazo ni siri. Akasema mkiona ile ishara zinapo, sikiliza, hapana.
Ishara haiwezi kuwa ni siri. Kuna First World War ilipiganwa, kweli sio kweli?
Iliko sikiza, anasema alikuwa ameshafunua.
Miaka tangu atoke Yesu watu wanapigana tu, mataifa yanapigana, yana colonize, wazungu walitucolonize, bado kiama hatukioni.
Ndio nakwambia iko sababu yake.
Oh, iko sababu yake.
Ukisoma waraka wa Petro, ndio watu sikiliza, sikiza, manabii wanajua siri na Mwenyezi Mungu amewaambia.
Kwa hivyo manabii hawajui siri ya Mungu. Watajua? Subiri, subiri. Manabii wanajua siri ya Mungu au Mungu anawaambia siri yake?
Ni Mwenyezi Mungu anawafunulia.
Oho, kwisha.
Pia anawafunulia.
Tulichokuwa tunajadili jana, tulijadili nini?
Jana ilikuwa Biblia.
Na tukadili ndani ya nini?
Ndani ya Biblia.
Na ukatoa baadhi ya aya za Qur'an kwa sababu ulikuwa unasadikisha.
Za Biblia. Za Qurani nikatoa. Ni kweli.
Leo tukasema tujadili nini?
Tujadili Qurani kama ni kitabu cha Mungu, cha Mungu.
Kama ni kitabu. Kwa hivyo leo operation iliyoko hapa, kama Qur'ani ni kitabu, kunafaa tutetee nini hii Qur'ani ili ionekane ni kitabu cha Mungu?
Ni cha Mungu. Sikiliza Salim, unajua ile pali, ngoja ngoja nakujibu.
Nijibu tu. Nijibu.
Ndio hii nakujibu. Ile inanishangaza nikishika nobo Qurani nifungue. Hata usumbuki, unakuta huku ndani Sahihi Bukhari volume 6. Ndani ya Qurani. Ndani ya Qurani. Na wewe unasema leo tunajadili Qurani.
Hiyo sio ndani ya Qur'ani.
Na ukiisoma,
Subiri rafiki yangu, mimi usitake kunifanya mfala.
sikiza, sikiza, sikiza.
Mimi nimeenda shule nikasoma.
Ndio huyu hapa. Mwambie akusomee.
Subiri kidogo, ngoja kidogo, wacha.
Hadithi zimejaa ndani ya Qurani.
Haiko hapo, hadithi zimejaa, ni maelezo
Ndani ya Qurani.
Inasema footnote, see the footnote, inaelezea sio Qurani, see
chini. Sio Qur'ani, ni footnote ambazo anajaribu kueleza ziko nje ya Qur'ani, maelezo chini yake, sio Qur'ani.
footnote, yes.
Qur'ani ni zile aya, kiraa, kisomo, kama alivyoeleza mwalimu wangu hapa Ibn Abbas, akaeleza vizuri na akakusherehesha na akakufundisha mpaka lugha ya Kiarabu free of charge na hujalipia.
Naam. Hapa inasema see the footnote, mwandishi anasema see the footnote hapo. Kwa hivyo anaelezea kwa hadithi, lakini hiyo sio Qurani. Qurani ni hii maaya. Sasa umeshindwa kutetea hoja yako.
Turudi kwa 6:50 nishereheshe, alafu nimpe mic. Siongei tena, nisikie anasemaje.
Ashakubali manabii wanafunuliwa ndio wajue. Bila hata Muhammad anasema hasemi matamanio nafsi yake, bali ni
Amesema hawajui siri zake, wafunuliwe. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio, kwa utashi wa nafsi yake mpaka afunguliwe.
wahyuha, bali yale yalifunuliwa.
Hebu mwalimu wangu piga pia Qurani 56 aya yake ya 9.
Na
Mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui mtakavyofanywa bila, ila ninafuata yale niliyofunuliwa.
kabisa.
He must be inspired.
Haya. Yes, 46:9.
Na ukisema ajui siri za Mungu wakati ametuambia pepo tunaenda kupata huko maurul ain, wewe wa wapi wewe? Na hiyo sio mada yetu leo, tunaitetea Qurani. Je, kitabu cha Mungu
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
isipokuwa yale liwa kwangu. Kwa hivyo yeye mpaka apate wahi ndio afunuliwe, ajue siri za Mungu zinasemaje.
Funuliwe.
Ametuambia huko peponi kuna mito ya asali, maziwa, kuna maurul ain, lakini wewe uendi, wewe unaenda kula jahannam masaa 10.
Kabisa.
Wewe uendi huko.
Kama amefunuliwa siri ya Mungu, atuambie wapi inasema Wakristo wataingia peponi.
Soboto, soboto, unipige kwa mawe ya mvua. Turudi 6:50 nishereheshe, alafu nimpe mic.
Haya, 6:50 inasema mwalimu.
Ndio. Yeye hana khazainu jamani, mambo wala hajui katika biashara yao. Hapa ni maswali walikuwa wanamuuliza wale makureshi ya kimtego ama Mayahudi wa Madina.
Mambo ya ghaib.
Na mtume hajui mambo ya ghaibu mpaka afunuliwe.
Sema mimi sikwambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu,
Yeye kwanza hana utajiri wa Mwenyezi Mungu.
ninakupeeni mnayotaka nyinyi
Ati anatoa watu wakisema lete mvua ya maji nini ya maziwa inanya, hakuna hiyo. Tupe milioni 10, hana hiyo. Kazi ya kuruzuku ni ya Mwenyezi Mungu.
kabisa,
Khazainu lillahi samawati wal ardi, hazina za mbingu na za ardhi ni za Mwenyezi Mungu peke yake. Almulku lillah, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu, khazainu ni za Mwenyezi Mungu, uhai ni wa Mwenyezi Mungu, chochote ni cha Mwenyezi Mungu. Twende.
wala sikukwambieni kuwa najua mambo ya siri
Wala sikwambieni ati mimi ninajua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu, hapana, mpaka afunuliwe anayeyataka Mwenyezi Mungu mtume ajue.
ya Mwenyezi Mungu. Ninakubainishieni yatakayokufikieni katika biashara zenu
Nitakubainishieni ati nitakubainishieni atakayekufikieni katika biashara zenu na mengine kama vile mnavyotaka mimi nikwambieni,
na mengine kama mnavyotaka nikwambieni, wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika,
wala sikwambieni mimi ni malaika.
hata mkaniambia kuwa nini unakula na kuoa na kuoa nini unaoa. Mimi sifuati, mimi sifuati.
Isipokuwa sikiza, hiyo ndo point, mimi sifuati.
Alikata hapo, alijua mimi sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu.
Ndio funuliwa kwangu. Na sio Mtume Muhammad anasema sijui, malaika wenyewe walipoulizwa wakasema subhanaka. Hebu twende katika Qurani 2:30.
2:34 inasema malaika wakasema hivyo
Wakasemaje malaika? Qala ambiuni asma'i in kuntum qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
sadiqin. Inasema mwalimu, wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha, bila shaka wewe ndiye mjuzi.
Ndio utakatifu ni wako. Ndio. Anza juu kidogo alipoambia hii ni alamu ghaiba samawati wal ardhi.
Inasema na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam
Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam.
majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika, na akasema kuambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli kuwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo.
Ndio. Ndio. Endelea.
Wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha, bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima, mwenye kuweka kila kitu mahali pake. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina.
Ndio. Inatosha, amesikia. Kwa hivyo malaika ikiwa walisema hawajui, malaika wako na Mwenyezi Mungu hawajui mpaka Mwenyezi Mungu awafunulie, awasomeshe, awaeleze, ndio watajua. Siri za Mungu hakuna anayejua mpaka akusomeshe, akufunulie. Hivi ndio ukweli wa maneno. Jose, chukua.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.